Mchezaji mzuri sana anawekewa pande lile sasa. Ahmed Adam Mohamed anamfinya mtu vizuri kabisa kwa mara nyingine tena, ile Kimenya anakutana mpira unaweka bao zuri kabisa kwa Sudan. Ni 1-0 kwa maana hiyo aggregate ni 2, na mashabiki wananyanyuka kwa shangwe kweli kweli, wanapita na upepo hapa wa uwanjani wakiwa wanaongoza sasa bao la kwanza. Huu ni wakati mgumu kwa Tanzania, wakiruhusu bao la kwanza katika mchezo wa marudiano, la pili katika ujumla baada ya kufungwa Dar es Salaam. Sasa aggregate ni 2-0. Tazama chenga ile ilipigwa Kimenya, kama ambavyo Ali alisema anakosa sifa kiasi hivi, presi vizuri sana na kumchambua Juma K Juma, hakuwa na cha kufanya. 1 kwa Sudani, 0 kwa Tanzania. Na ni mlinzi yule Amir Khan, ni Amir Kamal Suleiman yule.
Hakika goli limetokana na mtu aliyepiga pasi kwenda kwa mfungaji, na hapo ndipo unaona yule msingi ambao niliozungumza kwamba kwa defender unatakiwa eyes on the ball, macho kwenye mpira, mpira hautoboi. Cha msingi ni kuzuia eneo lako, mpira usipite kuelekea golini kwako.
Gadiel Michael Kamagi penyeza ile, anachukua vizuri. Ditram Adrian Nchimbi ni mchezaji mwenye nguvu kweli kweli. Kuna nafasi kule amewekwa chini, free kick. Alikuwa ameshafungua Idi Naldo upande ule wa kulia. Kadi ya njano sasa inatoka, anaoneshwa mchezaji yule Mohamed Al-Rashid Mahmoud. Ditram na Domayo wanajadiliana jambo pale. Rasanyoni! Dua zile za Watanzania zikituma upepo wa kisulisuli, ule upepo wa kisulisuli kutoka Dar es Salaam Tanzania na maeneo yote ya Tanzania yanajibu katika mji wa Omdurman Sudan. Erasto Edward Nyoni, maestro defender, lakini pia ni kiungo, anaweza kutumika katika maeneo tofauti. Anayetumbukiza ndani ya kimia, goalkeeper anataka kujiua, amesimama tu kama yuko parede, anataka kupiga mguu pande mguu sawa, mpira ule anaushangaa ukienda kambani. 1-1. Tanzania wanahitaji bao moja hapa.
Mpira wa adhabu ya namna hiyo hatakiwi kulaumiwa goalkeeper.
Bakari Nondo Mwamnyeto, mlinzi mzuri sana huyu, anaonesha mambo ni mazuri. Shaban Idi Chilunda anaonasa mpira ule, ni nafasi kwa Tanzania sasa. Shaban Idi Chilunda kanali, yes! Tanzania 2, Ditram Adrian Nchimbi, mmoja kati ya mastreka wenye nguvu kweli kweli, mastreka makini, mastreka wenye utashi mkubwa ndani ya penalty area, anamalizia cross ile ya chini chini ya Shaban Idi Chilunda na kuweka bao la pili kwa Tanzania. Hakika maombi ya Watanzania yanakwenda pale Omdurman Sudan kupitia ule upepo maarufu wa kisulisuli. Maombi yanaendelea kufika kisulisuli hicho kule Omdurman. 2 in favor kwa Tanzania, aggregate 2-2. Tanzania wakiwa na mabao mawili ya kuongoza kwa maana ya mawili ya ugenini. Bao zuri sana, kazi nzuri ya Shaban Idi Chilunda. Marhaba, marhaba. Mtu alilamba nyasi akitaka kuanguka na kuzimia kule. Angalia hii.